Spotlight.
Mara ya kwanza wanafanya kazi pamoja, so inabidi watupe ka experience kidogo ka kufanya kazi pamoja. Hivi between you guys ni nani ambaye ni baddest writer? Mimi nataka jibu kutoka kwako na jibu kutoka kwako.
Kila mtu anatisha kwa upande wake. Huyu akiandika, anambia bro, mimi hapo nimeshamaliza, wewe. Kwa mimi sasa na mimi nafanya part, na play part yangu. Kwa mimi okay, namsikiliza kijana wangu kapita, kwa sababu mimi na Boss Game nimeanza. Ya, japo hata kama yeye kaanza, lakini mimi niko kidogo nimetangulia.
Okay.
Ya, na nakumbuka siku ya kwanza namuona Boss Game ali animation Insta story. Kuna ngoma yangu ni ya mapiano inaitwa Acheni Kelele. Nilishirikishwa animation Insta story. Mimi nikaangalia, lakini nilikuta siku ya kwanza animation, siku ya pili tena kaja animation, siku ya tatu nikasema hebu ngoja niangalie account yake. Huyu jamaa ni nani?
Okay.
Kwa hiyo bahati nzuri nakuja kuangalia, unajua mimi hamna kitu ambacho napenda kama sound nzuri na R&B.
Okay.
Kuna ngoma yake fulani inaitwa Pole Pole. Na ngoma ipo Audiomack nadhani, ukipata muda utaisikiliza. Ni ngoma fulani noma sana. Mimi nilivyoisikiliza nikatamani tu nifanye naye kazi, nikamwambia
Si nani TREYZAH amemdanganya kwamba sija I listen to music.
bro, muulize wewe mwenyewe kama nilivyokuambia mimi na yani mimi siwezi kuvumilia. Nikamwambia mwanangu, kwa sababu mara kwanza alikuwa na animation, mimi na repost zile nini, ila nikamcheki mwanangu, inabidi tufanye kitu.
Okay.
Naona akaniambia kweli bro, ya uzuri kwa yeye pia kwa ananisikiliza.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda anachokifanya naye anapenda anachokifanya na nini anachokifanya. Ikawa rahisi sana kufanya kitu kizuri.
Okay, mpaka usikie.
Yeah.
Nani baddest writer? Usimsifie kwa sababu kakusifia. Wewe sema tu ukweli kwamba wewe ndo noma.
No, so namsifia.
Sema tu kwamba wewe ndo noma.
Okay, mimi na test yangu na
Wasanii.
no.
Okay.
Mimi na test yangu na TREYZAH na test yake.
Okay.
So mimi najiona mkali sana kwa upande wangu mimi hapo kwa muziki ambao mimi naufanya, na kwa muziki wa TREYZAH pia naye ni mkali kwa upande wake.
Okay.
Kwa hiyo wote ni wanyadi tu hapo, wote ni wakali.
Okay. Hebu TREYZAH, naomba uniambie. First thought wakati mnaenda kuifanya Drunken, tuachane na ile collab ya kwanza. Wakati mnaenda kufanya Drunken, ulikuwa unawaza nini? Yaani mawazo gani yalikujia akilini faster faster kuhusiana na hiyo collab?
Hiyo ngoma kwanza ni ngoma muda mrefu, ila chorus ndio ilikuwepo.
Okay.
Yeah, I'm drunk and I'm drunk. Nakumbuka hiyo siku bro alinifuata nyumbani kwa sababu mimi sio mtu wa watu wengi, lakini na nikiwaga na washikaji wachache, lakini ndio huwa muda mwingi na roll nao nini. Mmoja ni huyu jamaa, ni mtu wangu wa karibu, ni familia tuseme kabisa.
Okay.
Unaona, kwa akaja nyumbani pale, akaniambia bro, niko bored. Nikamwambia njoo nyumbani. Alipokuja nyumbani tumekaa kaa nini pale, unajua TANESCO hapa katikati nao kwa wanazingua sana. Na tuka umeme nao kwa wanasumbua kwa upande wangu nilikuwa nakaa kule, kwa hiyo nikabidi niende mtaani kwake. Nikaa kama siku mbili hivi kwake. Ya, baada ya kukaa pale tukawa sasa tuna play beats na zile nyimbo ambazo tuna, kwa sababu yeye pia na nyimbo zake ambazo anafanyaga ila amalizii, na hiyo alishakunisikilizisha. Nikamwambia bro, kwa sababu hatujafanya kitu muda mrefu, hii mbona hii Drunken ina kitu, kwa nini tusifanyie kitu hii?
Okay. Okay.
Unaona, akaniambia da kweli bro, inabidi tutishe.
Okay.
Ya, mimi nikaisikiliza pale, ikaja tu sijui nitumie Savana. Huyu jamaa akaniambia bwana, hiyo nzuri, hiyo endelezee.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwa sababu jamaa ni mtu ambaye namwamini kwa sababu ni msanii mzuri, kwa akisikia kitu anajua kitu kizuri na kibaya. Alivyoniambia vile, basi mimi nikamalizia verse pale. Siku hiyo hiyo nakumbuka tukaenda kurekodi, si ndio? Ya, siku hiyo hiyo tukaenda kurekodi ile ngoma, tukamaliza. Producer naye aka excited sana, bwana hii ngoma kali nini. Kwa hiyo ndo siri ya hiyo ngoma hiyo, sio kwamba ni project ambayo tumeenda kufanyia studio, hapana. Ni project ambayo ilikuwepo, lakini ilikuwepo tu na chorus, haikuwa na verse.
Okay.
Unaona, kwa hivyo vitu vingine tukajazia.
Okay. Basi Boss mimi natamani niambie, ni scene gani ambayo ilikuwa ni ngumu sana kushoot kwenye Drunken?
Kwenye jacuzzi pale.
Maji yalikuwa baridi.
Pale ilikuwa sio mchezo pale. Unajua ilibidi pale tuingie tukiwa kidogo na sio unajua mambo ya jacuzzi tena wewe.
Okay. Yeah.
Alafu yule mimi mwanaume mtoto wa kike.
Okay.
Pale palikuwa pagumu sana.
Okay.
Sitaki kuongea sana lakini pale ndo palikuwa mtiti.
Palikuwa kali. Hapo TREYZAH wa kumpa scene ngumu.
Mimi sini yangu pia ila huyu sasa huyu.
Alikuwa tu kwenye ngazi. Okay.
Nikamwambia bro, mimi pia nitakiwa niwe kwenye jacuzzi. Sema mimi nikamwambia bro, hapana kwa kweli.
Ukatoroka. Au madirector akaona kapata shida huyu. Okay.
Mimi masuala ya jacuzzi haya, ndugu yangu sababu anapenda sana maji, nikasema basi sawa, wewe piga tu kwenye jacuzzi tisha.
Story kwenye Drunken ni kama ninyi mmeshare mwanamke mmoja bila kujua. Sema mmoja alitangulia kuachwa, mwingine akaja kuacha baada ya kugundua anachanganywa.
Yeah.
Hii situation ishamtokea nani kati yenu kwenye real life?
No, Sijajua kwa upande wake huyo, ila mimi kwangu haijawahi kunitokea.
Okay.
Yeah.
Ushai kuchanganywa au hujawahi kuchanganywa?
Mimi sijawahi kuchanganya.
Ushai kuchanganya?
Sijawahi kuchanganya.
Na kuchanganya?
Sababu sijajua. Wengine nishachanganya watu ila sikujua kama nimewachanganya.
Sasa utawezaje kuchanganya watu bila kujua kama umewachanganya? Wewe utawezaje kuchanganya watu? Yaani kudate na wanawake wawili afu sijui kama unadate na wawili.
Sijui sasa inaweza kuna wengine unajua kwenye mahusiano kuna vitu vingi. Kuna mtu anaweza akajua, anajua kila kitu kinachoendelea, alafu anakausha, anavunga, anapita tu na njia zake hakwambii. Kwa hiyo inawezekana labda ilitokea au labda, ila sidhani kama ilitokea kwa upande wangu, sababu ni vitu ambavyo vinajulikana.
Okay.
Ila mimi ikiwa imetokea labda tusameane, lakini ndio hivyo.
Wewe hujawahi kudate na wanawake wawili at once?
Sijawahi.
Kijana, ushawahi kudate na wanawake wawili at once? Kweli tu wa kweli.
Okay, mimi nimeshawahi, okay.
Sikilizeni.
Nimeshawahi.
Reta umekuwa mkweli. TREYZAH hawezi kusema, lakini anyway.
Nimeshawahi.
Hapana, sasa wewe unanisemea mimi si ndo Trey. Kwa hiyo unanisemea mimi ndo najua sasa. Wewe siwezi nikakudanganya.
Anyways, mwanangu mimi natamani niambie situation ilikuja kuend up vipi na watoto wa kike wawili hapa.
Ah, bwana, mimi bwana nilichanganya mafaili mwenyewe niliyabambanya huko. Yakaishaga tu hivyo juu kwa juu, lakini nimeshawahi kuchanganya.
Okay, hawakupigana?
Hapana, hata hawajawahi kujuana.
Ah.
Ila mimi ndo nilikuwa nawachezesha akili tu.
Utakuja tu kuchezeshwa, hamna shida. Karma tena. Wewe subiri utaona.
Ah, mimi nimeshachezeshwa tayari.
Ah, ulichezesha ukachezeshwa.
Sasa hivi niko loyal.
Sasa hivi umenyoka.
Pole
Nimekuwa mkubwa.
Nakubali.
sana.
Mimi natamani nipe story moja ambayo ni ya mwana alafu waga inakuchekesha sana. Yaani wewe mmalize tu mwana eh.
Ya mwanangu huyu. TREYZAH bwana, TREYZAH anapenda sana kulala.
Okay.
TREYZAH hapokeagi simu akilala.
Okay.
Hapokei simu kabisa. Kwa hiyo anaweza kukosa dili la hela kwa sababu ya usingizi.
Ah.
Kabisa yani. Unaweza kumpigia simu sana hata mimi hapokei. Baadaye baba inabidi uende sehemu fulani, ah, nilikuwa nimelala.
Ah.
Kwa hiyo ndo jamaa pono huyo.
Oh, jamani. So mwanangu baada
Na hiyo ngoja niseme kwa sababu hiyo inatokana na nini unajua? Kwa sababu nakesha sana studio usiku. Kwa hiyo mara nyingi kuanzia saa nikilala nalala saa 1 mpaka saa 6 nilikuwa nishaamka, kwa sababu session nyingi nafanya usiku, inanichukua mpaka saa 11, saa 9, saa 10. Kwa hiyo lazima nipate muda wa kupumzika pia, kwa sababu nina matatizo ya macho.
Okay. Sawa, sisi tuko hapa kuwagombanisha. Kwa sababu tu story ya mwana malize tu. Sikashasema. Yako sikashasema.
Yeah.
Kwa malize tu mwana.
Story ya huyo. Huyo jamaa ni muongo. Huyu mwana ni muongo. Yaani tena hivyo vitu alivyokuambia hapo, usikute kuna vingine kakudanganya. Usikute kuna vitu vingine huyu jamaa ni muongo, sijaiona. Kwa sababu gani unajua? Nakumbuka hii ni mara nimetoka kama mara tatu. Kuna sehemu natakiwa twende, ilikuwa nataka twende, ilikuwa ni wapi ile? Ilikuwa ni Kigamboni, sijui Kigamboni huko wanapaita saa nini sijui kule. Hiyo hapo ndo mara kwanza tunaonana. Yeah. Anaweza kukwambia bro, ndo natoka nyumbani mwanangu. Au mwanangu nakukuta sehemu fulani. Unaweza ukakaa hapo wewe. Kama vile anatoka mbinguni rafiki yangu.
Hamna, unajua hamna bwana.
Afiki.
Unajua nadhani changamoto kufika.
Afiki. Hizo inatokea sana mara nyingi.
Okay.
Mara nyingi tena kwenye interviews. Tulichelewa interviews kwa sababu yako. Mimi sitaki kuongea vingi, ila unajua uongo mwingi sana haufai. Jirekebishe kijana wangu.
Mwenendo upande huu ni mlalaji sana, mwenendo upande huu ni muongo sana. Anyways, we move. By the way, ni vijana ambao wanafanya vizuri sana.
Yeah.
So lastly, mimi natamani tu umwambie mwenzako ni kwa nini wewe ni shabiki yake.
Na ni mimi?
Mwambie mwenzako kwa nini ni shabiki yake, atakwambia kwa nini ni shabiki yake.
Mimi kitu ambacho nakikubali kabisa kwa huyu jamaa ni kwamba ni mtu fulani ambaye muelewa, alafu pia ni msanii mkali, napenda the way anavyo sound, napenda kwa sababu ni msanii wa R&B, kwa mimi napenda, yani hapa Tanzania R&B artist ni wachache sana.
Okay.
Unaona, kwa mimi kwa upande wangu imekuwa ni nafasi, amekuwa na nafasi kubwa kwa sababu nakutana na wasanii wengi lakini wanafanya sound tofauti na yeye. Hicho ni kitu cha kwanza kabisa ambacho nakubali kutokana na sound anayoifanya, ipo kitu tofauti.
Okay.
Yeah, pia ni talented sana.
Okay.
Yeah.
Akiacha tu uongo. Akiacha tu uongo.
Akiacha?
Akiacha tu uongo.
Yeah, ukiacha tu uongo, anakuwa msanii fulani mnoma sana.
So, Masikio vile natamani tuambie, akiacha tu kulala sana, ni jambo gani ambalo unalikubali sana kutoka kwake na ni kipi kinakufanya uwe shabiki?
Sema unasingizia mimi nalala sana.
TREYZAH kwanza, TREYZAH ana love sana, mtu ambaye
Okay.
Yeah.
ana love sana, yuko very humble.
Ana upendo msikilizaji sana sana sana.
Okay.
Pia ni mtu ambaye ana talent sana. TREYZAH unajua hata ukiwa naye session wakati ana rekodi, unatamani usiondoke.
Okay.
Anapita melody za unyama sana na kila melody anayopita TREYZAH lazima itakuwa kali.
Okay.
Kwa hiyo mtu ambaye ana talent sana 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 sana.
Okay.
Kwa hiyo napenda vile alivyokuwa humble na talent, so aendelee kuwa humble, atafika mbali.
Basi unyama bwana. Bwana, naona time yetu inakata sana right now. Boskia alishatuambia namna ya kumpata kwenye social medias na nini, alafu mwenetu leo afya yake hali ya hewa Dar es Salaam imeamua kumnyosha. Lakini TREYZAH yuko sawa kabisa kwa atatuimbia and then atatuambia pia tunampataje kwenye digital platforms, lakini pia atatuambia pia mawili matatu kwa sababu sina mashabiki zake ninyi. Mara ya mwisho tulifanya na interview, tulifanyia kipindi kile ambacho tulikuwa tunafanya shows nje ya set. So right now kaja kwa mara ya kwanza kwenye set yetu, so mbaya akatuambia mawili matatu kuhusiana na yeye mwenyewe, mashabiki zake, kitu gani mu expect, lakini pia akatuimbia. So mbaya. So mimi na Boss Gia tutatoka humu ndani, lakini tutamwacha TREYZAH amalizane na nyie. And then me and you tutakutana tena, mnajua mida yetu kama kawaida 12 mpaka mida fulani via saa moja moja kuhakikisha kwamba tuna enjoy. So for now mimi na mwanangu acha tuondoke.
Panda kwa juu, niko hapa kidedea. Yeah. Kama bendera, fata upepo na pepea. Oh no, ado ado, kama upo kwa bembea. Nishakuwa kipofu na siogopi kupotea. Kumbe nje sionekani.
Spotlight.